Wananchi, bana, hii ni taarifa njema sana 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 kwa mashabiki na wapenzi kindakindaki wa klabu ya Young Africans, kwa sababu taarifa hizi watu wengi walikuwa wakijiuliza itatokea nini Young Africans. Young Africans wamekubali kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja kwa heshima kubwa ya klabu, yani kama kile ambacho wamekifanya Liverpool kwa kuamua kumlipa Diogo Jota sehemu ya mkataba wake uliosalia baada ya kupata msiba, baada ya kufariki Diogo Jota. Wamekubali Liverpool watamlipa kwa heshima familia yake ya Diogo Jota mkataba wote uliosalia. Ikumbukwe Diogo Jota alikuwa na kunja takriban milioni 350 kwa mwezi, just imagine, na bado ana mkataba wa miaka miwili na Liverpool. Wao wamesema watamlipa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya heshima, na Young Africans pia wameamua kujenga heshima dhidi ya wananchi, wamejenga heshima kwa mchezaji Dr. Khalid Aucho. Ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuwatumikia Young Africans, si kwa sababu ya kiwango, si kwa sababu ya umri, bali ni kwa sababu ya heshima ambayo alionayo Khalid Aucho na kile ambacho amekifanya katika misimu michache ambayo ameitumikia Young Africans. Nimeacha kusema kwamba si kwa sababu ya kiwango wala si kwa sababu ya umri, kwa sababu ubora wa Khalid Aucho kila mtu anaufahamu, hatuna haja ya kuzungumzia hapa. Ndiyo maana nimesema ni heshima kwa Young Africans, viongozi na mashabiki wao kwa hiki ambacho kimefanywa na viongozi wao kwa kumwongeza mkataba wa mwaka mmoja Khalid Aucho kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu uwepo wake ndani ya kikosi, yapo mengi ambayo wachezaji wadogo wanajifunza, yapo mengi ambayo anaongeza kwenye kikosi, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni senior players ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa, na kwa Young Africans kwao wanapata advantage ya kuwa na mchezaji mzoefu hasa kwenye mechi ngumu. Khalid Aucho si kwa sababu kwamba umri wake ni mkubwa, hapana, na miaka 30 plus bado ana potential kucheza kwenye klabu yoyote, lakini kwa timu kama Young Africans ilikuwa inahitaji middle number 6 mwingine ambaye anaweza akaongeza nguvu zaidi akawa na energy, lakini Young Africans kwa heshima wameamua kumbakisha Khalid Aucho kwa sababu anavyo vitu bado vya kuongeza kwenye kikosi cha Young Africans, na kwa kile ambacho amekifanya misimu miwili mitatu ambayo amecheza ndani ya Young Africans, ni dhahiri kwamba Young Africans wamefanya vile kwa kumlindia heshima dokta wa mpira, na sidhani kama Khalid Aucho atakuwa bado ana muda mrefu wa kucheza baada ya kuondoka tu kwenye kikosi cha Young Africans. Mimi natoa pongezi za dhati kwa uongozi kwa kumpa mkataba walau wa mwaka mmoja ili aendelee kuitumikia Young Africans kwa nafasi ambayo atakuwa anaipata kwenye kikosi hicho. Hii ndio maana tunaita kwamba kuna muda mapenzi na respect vinaendesha football, na hiki ndicho ambacho Young Africans wamekifanya. Heshima sana kwa football, na football imepata watu sahihi.